Gonga. Kai. Amcall areceive. Sasa acha nimpate, tanijua, tajua ajui, najua mimi ndo kusema hapo. Hmm? Wewe mrembo, aje?
Shida yako?
Yangu taiza.
Nataka mtu wa kusalimiana wewe.
Aje na
Naona ninakufadhaisha mtu kaa kunitext.
yaani wewe mbona unaringa hivi?
Nikiringa kwani? Nakuhusu?
Wewe unajua venye mimi natambulika hapa.
Unatambulikaje? Sikujui. Hata sijawahi kuona.
Wewe unanijua vizuri ama?
Sijawahi kuona hata sikujui. Sitaki kujua hata.
Wewe madam, wewe unajiona wewe ni nani?
Tosheke nini?
Shida?
Tosheke na nini? Afande alinichapa.
Mrembo, nini shida? Mbona unanichapa?
Pande alinitusi huyu msichana.
Nini shida yako? Aje unachapa wasichana?
Alinitusi.
Shida yako?
Pande alinitusi yeye.
So unamchapa? Kwani unamchapa?
Si ati nilimchapa, alinitusi.
Mbele. Twende kotini.
Mnamo tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2022 Musa Waiveli alistakiwa kwa kumchapa msichana wa mzee Mohamed. Umekubali?
Hapana.
Hapa ya kuwa maneno yote utakayoyasema ni ya ukweli mbele ya koti.
Maneno yote ambayo naisema ni ya kweli mbele ya koti.
Umeapa?
Ndio.
Halima Mohamed, ni wewe ambaye umeshtakiwa kwa kuchapwa na Mohamed Waiveli.
Ndiyo.
Sema ya kuwa maneno yote utakayosema mbele ya koti ni ya ukweli.
Na hata maneno ambayo ninasema mbele ya koti ni ya kweli.
Fanyika wapi?
Barabarani.
Ulikuwa unafanya nini kitendo wakati ilifanyika?
Nilikuwa zangu.
Ulikuwa na uhusiano na msichana Halima?
Ndio.
Kisa cha vita ni nini? Nini kilisababisha hicho vita?
Mapenzi.
Kitendo hicho kilifanyika wapi?
Kilifanyika barabarani nikiwa naenda kununua mboga sokoni.
Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa natembea njiani.
Ulikuwa na nani? Na uhusiano na Musa?
Sikuwa na uhusiano yeyote na yeye.
Kicha cha vita nini? Kisa cha vita.
Kisa cha vita aliniita nikiwa tu njiani.
Mzazi wa Musa na mzazi wa Halima wanahitajika mbele ya koti.
Sasa watoto wanapeleka wapi?
Wewe ndiye baba wa Halima Mohamed?
Eh.
Ndio.
Kitabu.
Hii ni Biblia, si kitabu.
Oh, Bible.
Hapa ya kuwa maneno utakayosema yote ni ya ukweli.
Eh.
Hapa mbele ya watu.
Si ndio? Yote ni kweli.
Anasema ukweli.
Eh. Ah, kabisa.
Baba wa Musa Waiveli,
Ndio.
inua juu na uape kuwa maneno utakayosema yote ni ya ukweli.
Naapa ya kwamba maneno ambayo nitasema hapo ni ya kweli.
Mnamo tarehe 5 katika kesi ya Musa Waiveli na Halima Mohamed, hicho kitendo kilifanyika wapi?
Sasa unauliza nani?
Nauliza Baba Musa, Baba Halima Mohamed.
Baba Halima. Baba Halima anaenda mahali Halima anaenda yote.
Unapaswa kujua mahali mwanako anaenda.
Hiyo wakati kama hiyo sio vile amesema. Hiyo wakati mimi nilimtuma yeye kwenda kununua mboga huko soko.
Ulikuwa unafanya nini wakati ulimtuma?
Mimi sasa hii ndio sheria.
Ndio. Ndio.
Hiyo wakati kama mimi niko kufanya kazi yangu hata ya kibinafsi, serikali inafaa kujua hata hiyo bado. Hiyo ruka.
Msichana wako ana uhusiano gani na Musa?
Msichana, msichana ya mtu
Ndio. Halima, yani namaanisha Halima.
Halima akwe na nini?
Ndio. Ako na uhusiano gani na Musa?
Sasa hii ruka, sasa hiyo ruka.
Bwana tuwezi. Nini kilisababisha vita kati ya Musa na Halima?
Si unajua mtoto wa siku hizi, msichana akienda anachokoza, msichana akienda kidogo anachokoza, anapiga, anapanda kama kuku jogoo.
Sawa, wacha tusikie kwa upande mwingine. Mwezi wa tatu katika kesi iliyofanyika hapa mahakamani, hicho kitendo cha Musa na Halima nini iliyofanya ilitendeka wapi?
Kulingana venye niliambiwa na kijana yangu, kitendo kimetendeka barabarani.
Ulikuwa unafanya nini hiyo wakati?
Mimi nilikuwa kazini, nilikuwa nafanya kazi.
Kijana yako na Halima walikuwa na uhusiano gani?
Kulingana na ripoti nimepata kutoka kijana yangu, ameniambia kwamba msichana alikuwa mpenzi wake.
Na nini kisa cha vita kilifanya kilisababisha vita?
Rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma. Hiyo maneno ambayo amesema ya mapenzi, rudi, rudi nyuma.
Nyamaza mzee, tulishamalizana na wewe.
Hapana, anapatia msichana wa mtu kwa kijana yake.
Order.
Order, order, order.
Oda. Kila mtu oda. Akona oda yake kila mtu.
Nyamaza mzee, nyamaza.
Baba Mohamed, usikose heshima kwa mahakama.
Sawa.
Endelea.
Asanti. Ni venye tu mzee ndio ameharibu maneno. Kijana ameniambia kwamba msichana alikuwa mpenzi wake, lakini katika ile pilkapilka ni kama msichana amemruka.
Na hata unaamini kijana yako
Namwamini sana, namjua ni kijana mzuri sana. Kijana wangu ni kijana mzuri. He's very clever in fact.
alikuwa mzuri tangu lini?
He has never been happened with such things. I know my son, he's a good boy. In fact, he's a clever. Hakuna kitu imewahi happen. Such things haijai happen, haijai happen.
Iko mtoto ya mjinga.
There's nothing happened like that.
Iko mtoto ya mjinga.
Nothing like that.
Tulia mzee, kuna wakati wako.
Nothing like that happened before. It is the first time. And I know ni huyo msichana tu ndio amefanya afanye hayo mambo. Na sidhani kama amemchapa.
Sawa.
I don't think so.
Sawa. Asante. Kwa
Kuja pande hii pia, usiulize yeye tu.
katika majibu niliyopata kwa ule upande mwingine, Baba Musa amesema kuwa kitendo kilifanyika barabarani. Una uhakika hii kitendo ilifanyika barabarani?
Ndio, lakini ile kuna maneno amesema yote rongo yake. Yote yake ni rongo kwa sababu amesema mtoto yake ako na, amesema nini ni damu. Iko mtoto ya umba ambaye hana hata adabu.
Naweza kuwa
Iko mtoto ya binadamu. Sikiliza, uchungu wa mama ajuaye mama.
ndio.
Mtoto uletavyo ndivyo akwavyo. Ameleta mtoto wake mbaya.
Hapana, ni mama
Mimi sio mama, uchungu wa mama ya baba weka kando. Ya baba weka kando.
amesema kuwa uhusiano wa kijana yake na msichana wako ni mapenzi. Unayaamini hayo?
Mapenzi hata haibiki, eh? Kwani kabisa.
Order, order.
Kila mtu ako na oda yake. Kila mtu
Endelea.
amenikosea heshima kwanza akisema hivyo.
Anasema mambo ya mapenzi, anapata msichana mtu mmoja kwa kijana yake, hajaaibika. Nakwambia. Aje hata amesema na hiyo mdomo, hata aone aibu, eh?
Katika mahakama ya leo, mzee Baba Muhammad,
Yes.
mi naona wewe leo umekosa heshima sana kwa koti.
Pole.
Kwa hivyo unaona hujui taratibu ya koti, unafaa ufuate masharti ya koti venyewe.
Unajua hii siku ya kwanza ni hajawahi ingia hata kotini.
Sawa
Ameingia wapi kotini?
sawa.
Mara ya kwanza kuingia kotini ni hii. Hajawahi ingia hata kotini. Kotini ameona wapi?
Baba Musa, naona alivyotetea kijana wake, naona maneno aliyoyasema ni ya ukweli. Kwa hivyo nathibitisha hii kesi kuwa Baba Muhammad unafaa kutoa faini ya 60,000.
60,000, hata 50 siwezi lipa. Mtoto kijana anafanya mtoto msichana kama jogoo, alafu tena unaniambia nilipe hiyo shilingi yote. Hakuna haki. Serikali yote ni ya tajiri. Maskini haki yake kusha. Watu wote wanaona.
Mzee, uko kotini,
Funga yeye, funga yeye afadhali.
uko kotini.
Lakini hata kama ni kotini, haki hakuna, hakuna haki hapa.
Order, order.
Kila mtu shahidi yake, kila mtu.
Hey, order.
Hakuna haki hapa.
Baba Muhammad,
Gajo hakuna ya saidi hapa gajo.
Baba Muhammad, utalipa 60,000. Order, order. Order. Baba Muhammad, kama ulipi faini, msichana wako anafungwa kwa miaka 3 gerezani.
Hakuna makosa yake. Makosa yake hakuna. Oh, kila mtu ni shahidi yake. Aje mtu anatandika mtu alafu anafungwa.
Hakuna shahidi, hakuna shahidi, hakuna mtu mwenye ametoka hapa mbele akatoa ushahidi kuwa msichana wako ana makosa.
Serikali ni yenu tu, serikali ni ya tajiri. Maskini yote si amefunga yote. Wacha yote afungwe. Kama serikali ni ya tajiri. Hakuna haki hata upande mmoja, unaangalia tu tajiri.
Baba Muhammad, msichana wako anafungwa kwa miaka 3 na kesi imefungwa hivyo.
Hiyo hawezi kubali. Au tafuta gajo ngine, tafuta gajo ngine. Wewe haujaandika kitu mzuri, unaangalia tu tajiri. Tafuteni gajo ngine.